Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini naomba niseme kama kuna eneo ambalo tuna ukakasi, kama kuna eneo ambalo ni hovyo muda wote na ambaye inailetea halmashauri hii taswira mbaya kila wakati, tena taswira ya kujirudia, ni eneo hili la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nasikitishwa kwenye vikao vyetu zilizopita, wakati wa kuidhinisha wakuu wa idara, baraza lako hata kamati yako ya fedha, tulikataa kumwidhinisha mkuu wa idara hii ya afya kwa sababu tu ya ubabaishaji huu ambao uko kwenye maeneo yake kila wakati, tena kujirudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, halmashauri hii kwa maana ya kamati ya fedha tuliagiza eneo lile la Leremeta watumishi ambao walipangiwa na wakafika pale wakarudi, tulitoa maelekezo kwamba warudi kule na wafanye kazi kwa sababu inawezekana. Nyumba zikiendelea ni kama waligoma na wakakataa, lakini tuliwaambia wanaweza wakakaa pale makao makuu ya kata na asubuhi wakaenda kutoa huduma kule kwa lengo tu la kutoa huduma kwa wananchi, lakini huku utaratibu wa nyumba ukiendelea kutafutwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba waliendelea kukaidi na mbaya zaidi waliendelea kuonyesha na kudharau maelekezo ya vikao halali vya halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi tu kwa hoja ya msingi kwamba huyo ambaye tulishaona uwezo wake ni mdogo na ambaye ameendelea kuifanya halmashauri hii kuonekana kama kichaka cha upigaji, itoshe tu kusema kwamba hakufai na hakuna sababu ya kuendelea naye. Kama ni mkuu wa idara mwingine wa afya, tutafute leo ili asimamie idara ya afya ili tuondokane na ubabaishaji wa kujirudia kila wakati. Hatuwezi serikali ikaleta madawa, ikaleta fedha za kununulia vifaa, lakini fedha zile zisifanye vizuri na madawa yale yasipelekwe, na hata machache yanayopelekwa yanakwenda kuharibia kwenye vituo kwa sababu watumishi hawapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa ni watu wa ajabu tukiendelea kuangalia fedha za rais zikitolewa, tukanyamaza madawa yameharibika, tukanyamaza mtu ambaye tulisema hana uwezo akaendelea kuwepo, sijui nani anamfanya awepo pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa baraza hili lina mamlaka na kwa kuwa taarifa hii ni kama imedanganywa, mwenyekiti wa kamati ni kama amedanganywa, kwa sababu ukienda Sinya hakuna chochote. Nyumba ambayo tunategemea sasa hivi ni nyumba ya TASAF, ndiyo nyumba ambayo tunaitegemea na imesimama hata kwa sababu ya hali iliyopo, pamoja na kwamba tunajua kwamba utaratibu wa kukamilisha ile nyumba inaendelea kutafutwa, lakini mwenyekiti, itoshe tu kusema kwamba mkuu wa idara ya afya ambayo tuko naye hafai na hapaswi kuendelea naye.
Na mimi tu niungane kusema kwamba ni kweli tulikataa kumthibitisha kwenye kamati ya fedha, ni kutokana tu na uwezo kwamba hana uwezo. Kwa hiyo mimi nashangaa kama watu wanamtafsiri kama mkuu wa idara. Mheshimiwa madiwani, ukienda pale hospitali ya wilaya, serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa shilingi milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba na madawa, milioni 300. Lakini cha ajabu ndicho anachozungumza makamu hapa kwamba hakuna kilichofanyika. Ukienda kwenye zahanati zetu, unampeleka daktari, unaenda na kipande cha sehemu ya dawa, unamuondoa daktari, unaacha dawa zinaendelea kuoza kule. Kwa mfano Leremeta, Sokonoi na maeneo mengine. Hata ile ukienda Sokonoi utakuta dawa ipo pale. Utakuta dawa ziko pale. Hata ukienda Jorojoki utakuta dawa ziko pale, lakini hakuna mtu wa kutoa huduma. Tumeelekeza mara kadhaa. Sasa ofisi ya mkurugenzi lazima ichukue hatua, lakini si hatua tu. Sisi tunamwelekeza mkaguzi wa ndani akague shilingi milioni 300. Akague milioni 300 zimetumikaje? Kamati imekubaliana kwa pamoja kwamba DMO apumzishwe majukumu yake wakati uchunguzi unaendelea wa kuchunguza yale ambayo tumeeleza pale mwanzoni. Kwa DMO sasa akapumzike, na niseme tu Kwamba mkurugenzi, tutahitaji wakati tunawatafuta watu kama tulivyofanya kipindi cha nyuma kuhusiana na idara ile ya manunuzi na idara ya ujenzi, leteni mapendekezo kwenye kamati ya fedha ili wote tuweze kuwatafuta watu watakaosaidia halmashauri. Halikadhalika tumekubaliana kwamba afisa elimu msingi naye kwa kushindwa kutimiza wajibu wake kama tulivyozungumza kwenye pale mwanzoni, na yeye apumzishwe, ashushe madaraka yale, ili kwamba taratibu zote zile za kiutumishi iweze kufuata, sambamba na mwalimu wa sekondari kata ya Engareneiwa. Kwenye ujenzi wa shule ya Mdarara ndiye alikuwa msimamizi. Ukienda Sinya na ukaenda Ngareneiwa ni vitu viwili tofauti. Sasa kwa namna ambavyo tunatakiwa kusimamia na kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, watumishi hao watatu kwa sasa watupishe na taratibu zingine za kiutumishi ziendelee kufuatwa dhidi yao.
Hizo ndizo hatua ambazo tunataka tuzichukue kwenye utumishi wa umma, kwa sababu hatuna deni na mtu yeyote na wala hatulaumiwi na mtu yeyote. Tumetimiza wajibu wetu. Mimi kama serikali nimetimiza wajibu wangu, lakini kama baraza la madiwani leo nimetimiza wajibu wangu. Ni afadhali sana mwenyekiti, tukabaki na watumishi wachache wanaofanya kazi kuliko tukibaki na watumishi 200 alafu wanaofanya kazi 15. Na mada sasa mianya ya kisheria hii na taratibu hizi zipo, twende kwa mwendo huo. Nadhani sasa tutafika. Na kuna maelekezo ambayo nilishampa tayari afisa utumishi alipokuja kujitambulisha kwangu kwamba kuna jambo la kufanya ili halmashauri iende, lazima turekebishe kwanza sura ya rasilimali watu. Tukirekebisha hiyo, mambo mengine yote yatakuwa yamekaa